Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka ambayo ninaamini ya kwamba mtazamaji wangu mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako. Basi tulia tulia hapo hapo tu ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, ni Jumaa njema ambayo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Matumaini yangu nikitumaini ya kwamba umeamka vyema, Bwana amekulinda na umekuwa na asubuhi njema yenye baraka. Siku ya leo tunaendelea na neno la Bwana na tutasoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi wa 139 mstari wa kwanza tutafika mstari wa 7. Zaburi 139 mstari wa kwanza tutafika mstari wa 7. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na Baba yetu, tunakushukuru asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya kutuamsha, ni kwa sababu ya kutuonyesha siku ingine njema. Asante ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye ananitazama asubuhi ya leo na kusikia neno lako, na mkabidhi mikononi mwako anapoenda kulisikia neno hili Bwana, hili ukaweze kumbariki na neno lako likaweze kumuinua zaidi. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno hili, libariki na pia nami nisaidie niendapo kulinena, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Kama nilivyotangulia na kusema, Zaburi wa 139 nasoma mstari wa kwanza nifike mstari wa 7. Tusome kwa pamoja. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Naam, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Mpendwa mtazamaji, neno letu ama lengo letu la siku ya leo ni juu ya Bwana ananijua. Bwana ananijua. Tunaposema ya kwamba Bwana ananijua, ama unaposema ya kwamba unajulikana, ni kuonyesha ya kwamba hakuna jambo ambalo ndani yako, hakuna labda kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako ama jambo ambalo unalifanya alijulikani. Na kwa hivyo leo ndivyo nataka tuzungumze ama tuongee na tujue ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu wetu Baba anatujua. Bwana ananijua mimi. Mwandishi wa Zaburi hili ya 139 alitazama maisha yake na akaona ya kwamba Mungu anamjua na hakuna jambo ambalo anaweza kumficha Mwenyezi Mungu, kwa maana kila jambo alifanyalo alijua ya kwamba hata nikifanya nini, hata niende wapi, hata nifanye nini, hakika Bwana anajua kila kitu kunihusu mimi. Kwa nini neno hili liseme hivi? Unajua ya kwamba ukijua ama ukitazama, unaweza sema ya kwamba kama Mungu ndiye aliyeniumba kutoka mwanzoni, je, ni jambo gani ambalo ninaloweza kusema ya kwamba alijui kunihusu mimi? Kama ndiye aliyenifanya nikaumbika ndani ya tumbo ya mzazi mama yangu na nikakuwa mahali pale mpaka siku yangu ya kuzaliwa, je, ni kitu gani ambacho ninaweza sema ya kwamba Mungu hakijui? Hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi hili alipotazama na akaona ya kwamba hakika Bwana ananijua. Na ndio sababu anasema ya kwamba Bwana umenichunguza na kunijua. Ameona ya kwamba amechunguzwa na Bwana Mungu, amemchunguza kila pande.
Na ni mambo yapi ambayo Mungu ameyachunguza katika maisha yake? Kwa maana ukiona amenena hivi, alijua ya kwamba hakuna jambo ambalo anaweza kumficha Mungu. Hakuna jambo ambalo anaweza kulifanya akisema ya kwamba sionekani. Hakuna jambo ambalo anaweza lifanya akisema ya kwamba sitajulikana. Lakini alisema ya kwamba Bwana, umenichunguza, umefanya utafiti na ukanijua kabisa jinsi nilivyo. Labda anaongelea kuhusu mawazo, labda anaongelea kuhusu mambo ya siri ya moyo, mambo anaongelea kuhusu matendo, labda anaongelea kuhusu hata maneno ya kinywa chake. Anajua ya kwamba Bwana umenichunguza na ukanijua. Ni mambo yapi ambayo anaongelea? Mstari wa pili unasema, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, na umelifahamu wazo langu tokea mbali. Anasema ya kwamba Bwana, ninajua, unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, mahali niendapo, hata kama ni wapi, mahali niingiapo katika maisha haya, Bwana unapajua. Pia unalifahamu wazo langu. You understand my thoughts, oh my dear God. Inatuonyesha ya kwamba mawazo yetu Mungu anayejua. Ndivyo hata the psalmist anaona. Anaona ya kwamba mawazo yangu yanajulikana. Hakuna mahali nitakapoenda nijifiche uso wake Bwana. Hakuna wazo ambalo nitawaza Bwana akose kulijua. Hivyo ndivyo mwandishi anaona. Na anasema ya kwamba hakika Mungu najua umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Hii ni kutuonyesha ya kwamba Mungu anaelewa na njia zetu zote. Anapepeta, anachunguza, anaangalia na anaona. Kulala kwangu, nilalapo Mungu anajua. Niendapo katika njia zangu zote. Unajua mtazamaji mpendwa, unaweza sema ya kwamba kuna mahali wanapitia na labda sijaonekana. Unajua tunaweza jificha macho ya mwanadamu, lakini the psalmist can see that we cannot hide the eyes of God, because always God sees, looks at us. Biblia inasema ya kwamba macho yake Mungu yanatazama atendaye mema na mazuri, yanamwelekea yeye huyo. Anajua. Hivyo ndivyo anapoona Mungu anaelewa. Anaelewa na njia zangu ni mahali ambapo napitia katika haya maisha. Na anasema ya kwamba maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana, usemi wako utakachokisema kabla hujasema. It means that God knows before you have spoken. And that what he says in his word, that before you have spoken, I have known what you want to speak. God knows what is in our thoughts, and also God can understand our speech, what we want to say. Hata kama ni maombi, kabla Mungu sijakuambia, hakika kumbe unanijua. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, anajua hata kabla haujasema. Neno la ulimi wako Bwana analijua. Na anasema ya kwamba hakuna jambo usilolijua kutoka ulimini mwangu Bwana. Hivyo ndivyo hata kwako wewe mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, ndivyo ilivyo hata kwako, ya kwamba Mungu analifahamu, Bwana anaelewa. Bwana anajua kila kitu unachoenda kusema. Mstari wa 5 unasema ya kwamba umezingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Hiyo inamaanisha nini? Inaonyesha ya kwamba hakika kumbe anaelewa ya kwamba kunaye Mungu anayemlinda mbele na nyuma, anamuongoza na pia anamfuata nyuma, amemweka katikati. Hivyo ndivyo Mungu alivyo hata kwetu sisi, anatulinda pande zote. He is our security. The psalmist understood that this God is my security. He takes care of me. He goes before me. He comes behind me. He follows me. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Amenizingira, amekuzunguka pande zote. Ukiangalia kulia, ukiangalia kushoto, ukiangalia kusini, kaskazini, Mungu anakuona. Mungu amekuzingira pande zote. Nataka uelewe hivyo. Na anasema ya kwamba na ameniwekea mkono, amenilinda pande zangu zote. Anasema maarifa yako hayo ni ya ajabu, yananishinda mimi.
Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Utaenda wapi mpendwa mtazamaji? Nataka ujue katika maisha yako Mungu anakujua. Kila jambo unalolitenda Mungu analijua. Kila usemi unaosema Bwana anakujua, na hakuna jambo ambalo utaweza kumficha Mungu. Fungua moyo wako mbele zake Bwana. Tenda kila jambo ukiwa uogopi, kwa maana Bwana anakujua. Hata ukifanya nini, understand that God knows you and he knows you better than any other human being. That how the nature of God is. That how God is in your life. He understands you better. Man can misunderstand you, but God can understand you better. Mwelewe huyu Mungu, mtambue huyu Mungu, na hakika ujipeane kwake, kwa maana hivyo ndivyo alivyo na hivyo ndivyo anavyokukusudia wewe, ili akaweze kukutendea mema. Jua ya kwamba Mungu amekuchunguza, Mungu amekuelewa, na Mungu pia anakusudia kuenenda pamoja nawe, na hakuna mahali unaweza kujificha. Kila mahali Mungu hapo. Neema ya Bwana ikutoshe na ikuzingire, na Bwana akalibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo tumelisikia siku ya leo. Ni kweli Bwana wanijua, ni kweli Bwana unatujua. Ni mambo yepi ambayo tuyafanye tukidhani ya kwamba hautuoni? Ni wapi tuende Bwana tukijua ya kwamba hautuoni? Kumbe Bwana unaona kila mahali. Tusaidie kila jambo tunalolitenda, tukajua ya kwamba unatuona, tukajua ya kwamba unatuzingira, tukajua ya kwamba uko mbele yetu na uko nyuma yetu, na hakuna mambo ambayo yanaweza kutushinda ukiwa karibu nasi. Enenda na mtumishi wako mpendwa mtazamaji, na umbariki hata siku ya leo. Tunaomba hayo yote na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki na akuonekanie na kutakia siku njema, siku yenye baraka. Asante.
Ni kweli kabisa Bwana anakujua mawazo yako, yale yote ambayo huwa unafanya, unatenda, Bwana anakujua. Na kama vile Bwana anakujua, anajua njia zako zote, anajua njia za binadamu. Mungu na ajua yale yote ambayo yamo ndani yako, ambayo unahitaji kutoka kwake. Kila kitu Mungu anajua. Najua ya kwamba hilo ni neno ambalo limeweza kukubariki. Basi kama vile ambavyo limeweza kukubariki, ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu akaweze kuendelea na kulifuatilia hilo neno ndani ya mioyo yetu na akaweze kuendelea na kutufundisha zaidi. Na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akutangulia akubariki, na tupatane tena hapo saa 3:30 jioni tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Ninajua kuna wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye.